DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Sudi Mnette. Mwanzo ni muktasari. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken anarejea tena Mashariki ya Kati huku kukiwa na changamoto za ndani za kisiasa huko Israel. Matokeo ya awali katika uchaguzi wa bunge la Ulaya yanaonyesha muungano wa kansela Olaf Scholz umepata matokeo mabaya. Na kadhalika, Rais Emmanuel Macron atangaza kulivunja bunge lake baada ya kushindwa katika uchaguzi huo. Habari kamili. Cairo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken leo hii anaelekea tena eneo la Mashariki ya Kati kushinikiza mpango wa kusitisha mapigano, lakini hali ya kisiasa huko Israel na ukimya kutoka katika kundi la Hamas unazusha swali la iwapo ataweza kufaulu. Mwanadiplomasia huyo wa juu wa Marekani anafanya ziara yake ya 8 katika eneo hilo tangu vita vilipozuka, akitarajiwa kuanza safari yake nchini Misri na baadaye leo hii kadhalika kuelekea Israel. Amepangiwa kufanya mazungumzo ya ndani kwanza mjini Cairo na Rais Abdel Fattah al-Sisi, mshirika mkuu wa Marekani katika juhudi za amani, na baadaye mjini Jerusalem na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Blinken amepanga ziara hiyo ili kulitolea msukumo zaidi pendekezo lililotangazwa na Rais Joe Biden Mei, ambaye ameongeza juhudi za kumaliza vita ambavyo vimewaathiri vibaya raia wa eneo hilo na kumvuruga kisiasa kabla ya uchaguzi wa Novemba wa Marekani. Berlin. Matokeo ya awali ya bunge la Ulaya yanaonyesha muungano wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz umeshindwa vibaya, ambapo vyama vyote vitatu katika serikali yake vimekuwa nyuma ya kile ya kihafidhina ya mrengo mkali wa kulia. Matokeo hayo yanaibua wito kutoka kwa vyama vya upinzani vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU vilivyoshinda kwa Scholz kwa mrengo wa kati kubadili mkondo au kuandaa uelekeo wa uchaguzi mpya. Upinzani unaongeza shinikizo ikiwa ni miezi michache kabla ya uchaguzi muhimu wa kikanda katika majimbo kadha ya mashariki ambapo chama cha mrengo wa kulia kinatarajiwa kuibuka na ushindi. Chama cha Social Democratics SPD cha Scholz kimepata matokeo mabaya zaidi katika historia kwa asilimia 14, kikiwa cha tatu nyuma ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Alternative for Deutschland AfD kilichopata karibu asilimia 16 na nyuma pia ya kambi ya kihafidhina ya CDU CSU kwa asilimia 30. Paris. Rais wa Faransa Emmanuel Macron amesema ameamua kulivunja bunge na kuitisha uchaguzi baada ya chama chake kushindwa vibaya katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Akilihutubia taifa kutoka katika makazi yake ya LC jijini Paris, Macron amesema ameamua kurejesha chaguo la hatma ya bunge kupitia kura. Kwa hivyo amelivunja bunge la taifa. Uchaguzi utafanyika kwa awamu mbili, yaani Juni 30 na Julai 7. Hatua hiyo ni baada ya duru kutoka Ufaransa kuonyesha chama cha mrengo wa kulia cha National Rally kiko mbele zaidi katika uchaguzi wa bunge wa Umoja wa Ulaya kuwashinda washirika wa Macron wanaounga mkono Umoja wa Ulaya. Cairo. Hospitali kuu ya mji wa Al-Fashir huko Sudan imeshambuliwa na kufanya isiweze kutoa huduma. Taarifa hiyo imetolewa jana Jumapili na shirika la madaktari wasio na mipaka MSF ambalo linasaidia kituo hicho. Wahudumu wa kujitolea katika maeneo walionyoshea kidole kundi la wanamgambo wa RSF kutokana na shambulizi hilo. Wapiganaji wa RSF ambao wameudhibiti mji mkuu wa Khartoum na maeneo mengi ya magharibi mwa Sudan pia wanataka kusonga mbele zaidi, huku Umoja wa Mataifa ukisema raia wa Sudan wapo katika kitisho kikubwa cha njaa. Mji wa Fashir ambao upo katika jimbo la Darfur upande wa kaskazini magharibi mwa Sudan una jumla ya wakazi milioni 1.8 wakijumuishwa watu waliokimbia makazi yao. Kwa sasa mji huu umekuwa eneo la mapambano kati ya wanamgambo wa RSF na jeshi la Sudan katika vita vilivyoanza Aprili mwaka 2023. Yerevan. Maelfu ya Waarmenia jana Jumapili waliingia mitaani katika mji mkuu wa Yerevan ikiwa ni siku ya maandamano mapya ya kupinga uamuzi wa waziri mkuu Nikol Pashinyan dhidi ya jirani yake Azerbaijan. Kimsingi, maandamano hayo yalianza mwezi Aprili baada ya serikali ya taifa la Caucasus ilipokubali kurudisha eneo kwa Azerbaijan baada ya kulidhibiti tangu mwaka 1990. Hata baada ya shinikizo hili la sasa la umma linaloongozwa pia na askofu mashuhuri nchini humo Bagrat Galstanyan, Pashinyan hajabadilisha msimamo wake. Wiki iliyopita Armenia ilirejesha rasmi kumradhi kudhibiti vijiji vinne vya mpakani ambavyo iliviteka miongo kadhaa kwa Azerbaijan, uamuzi ambao Pashinyan ameutetea kama hatua ya kufanikisha amani na serikali ya taifa hilo. Mogadishu. Polisi nchini Somalia imesema takriban watu 45 wameuawa na wengine 60 wamejeruhiwa kufuatia mapigano ya koo hasimu katikati mwa taifa hilo. Afisa wa polisi wa jimbo la Galgadud, Ahmed Isail, amesema tukio hilo baya limehusisha wapiganaji kutoka katika koo za Merhan na Dir. Mzozo huo ulitokea kwenye mji wa Al-Khdare huko kaskazini mwa Galgadud. Kihistoria, raia wa Somalia kwa idadi yao wamegawanya katika koo na mara nyingi hujihusisha na migogoro ya maeneo kwa ajili ya rasilimali na sababu za kisiasa. Na hatimaye Srinagar. Watu wenye silaha wamelivamia basi lililokuwa limewabeba mahujaji wa madhehebu ya Kihindu katika eneo la Kashmir lenye kuongozwa na India na kufanya litumbukie kwenye bonde na hivyo kusababisha vifo vya takriban watu 9 na wengine 23 kujeruhiwa. Shambulio hilo lilitokea makadirio ya kiasi cha muda wa saa moja kabla waziri mkuu wa madhehebu ya Kihindu Narendra Modi kuapishwa kwa muhula wa tatu Jumapili jioni katika mji mkuu wa New Delhi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho habari za ulimwengu kutoka Bonn. Kumbuka, msomaji nilikuwa mimi Sudi Mnette.